Guys, mambo vipi wadau? Naamini ya kwamba mnaendelea salama hata kama hali iko jinsi ilivyo. Najua mambo ni magumu kabisa, lakini Mungu bado atazidi kuwa Mungu hata kama Kenya yetu inatupeleka vile inatupeleka hivi, hata kama viongozi wanatupeleka vile wanatupeleka hivi. Sasa kuna hili jambo ambalo limekuwa likiniuma tu kabisa, limekuwa likinikimbiza mbio kabisa. This young man ambaye anaitwa BONIFACE KARIUKI, the young man who was shot wakati wa protest akiwa anauza mask. The guy hakuwa na mambo yote na mtu. The guy alikuwa kwa shughuli yake pale. Bwana BONIFACE KARIUKI alikuwa anauza mask pale Moi Avenue, tukiwa tu karibu pale hivyo tu, akiwa anafanya shughuli zake kama kawaida, na hakuwa armed. He was an armed guy. Hakuwa na panga, hakuwa na pistola, hakuwa na bunduki, yani hakuwa na chochote kile ambacho unaweza sema ya kwamba this guy was armed. Jamaa alikuwa kwa kibarua chake cha kutafuta yani riziki ya siku, akiuza mask pale. And police officer ambaye alikuwa anaonekana ya kwamba alikuwa na mambo zake ama walikuwa na mambo yao, ndio waliweza kumpata pale jamaa, wakaweza kumpiga risasi. Jamaa akapigwa risasi ya kichwa pale. Nakumbuka kwamba ilikuwa siku ya Tuesday ambaye mambo yote iliweza kufanyika pale, na tuliweza kuumia sana sisi wenye tulikuwa pale na Wakenya kijumla. Ilikuwa ni jambo ambalo ni la kusikitisha kabisa. Unapata kwamba askari anapiga mtu mwenye hana makosa, hana lolote lile. Jamaa hana vita na mtu yule pale, anafanya tu kazi yake kawaida pale, alafu anakuja anamchapa risasi ya kichwa. Na unajua kwamba mtu akikupiga risasi ya kichwa, huyo nia yake ilikuwa kwamba akumalize na akumalize na kutambaliza kabisa. Sasa hii story leo ikiwa tarehe 29 mwezi huu wa 6, mambo yameweza kuibuka vingine vile labda wengine wetu labda hatukuwa tunajua labda inaweza kutokea vile vile. Sasa najua vizuri sana na mnakumbuka vizuri sana wakati haya mambo yote yaliweza kutokea, haya masaibu yote yaliweza kutokea, Bwana BONIFACE aliweza kuchukuliwa akapelekwa pale Kenyatta National Hospital na akaweza kufanyiwa upasuaji. Risasi ikaweza kutolewa pale kwenye kichwa kwa sababu ilikuwa imeingia kwenye kichwa na kwa bahati mbaya ilikuwa imeguza pia akili pale. Wakati BONIFACE alifanyiwa upasuaji pale, akawekwa kwenye mashini ya ICU. Aliwekwa kwenye ICU pale na ndio imekuwa ikimshikilia pale, na pia akapewa ile hewa, ile gesi, hiyo ndio imekuwa ikimsupport, ama kwa ile support machine ndio imekuwa ikimsupport pale kutoka huo muda wote mpaka sasa hivi. Na Mungu ni mwema kwa sababu wakati BONIFACE KARIUKI aliweza kuwa shot, ama alipigwa risasi, hakuweza kukata roho at that moment. Jamaa hakukufa, aliweza kuchukuliwa akapelekwa hospitali akiwa bado ako hai. Na hizi vitu zote zimekuwa zikifanyika, jamaa bado ako sawa, ako hai, anapumua, yani roho bado inapiga. Na sasa kwa hizo harakati ambazo amekuwa pale kwenye hospitalini akifanyiwa matibabu pale akiwa kwenye mashini ile ya ICU pale, wazazi wake pia waliweza kufika pale na ndio waliweza kufanya mambo yote ikafanyika mpaka kufanya upasuaji. Alikuwa anafanyia upasuaji, wazazi wake wakiwa kule pia walikuwa wanajua chenye kinaendelea pale. Na pia katika ile maombi pia wazazi wanaomba mtoto wao akuwe shwari, kwa sababu mwanao hakuwa na maneno yote na mtu yote ile. Ni jambo ambalo liliweza kutokea tu hivyo. Maaskari ambao walikuwa na nia zao za kuangamiza waliweza kufanya ile jambo. Sasa siku ya leo mambo imeweza kubadilika. Bwana BONIFACE ambaye amekuwa akifight for his own life pale hospitalini kwenye mashini ya ICU, na pia amekuwa akipumua kupitia katika supporting machine yenye imekuwa ikimpatia hewa ya kupumua. Saizi imeweza kusemekana na ni habari ambazo zimeweza kutoka pale kwenye hospitali ya kwamba Mr. BONIFACE Kariuki is brain dead. Brain dead ni kumaanisha ya kwamba akili zake haziwezi zikafanya kazi tena. Na kama akili zake haziwezi kufanya kazi tena, ni kuonyesha ya kwamba huyu mtu hakuna lolote ambalo anaweza kufanya, hakuna chochote ambacho anaweza kufanya, akili zake zimekufa. Ni kuonyesha ishara kuonyesha ya kwamba huyu mtu anakuwa controlled na machine. Anakuwa controlled na machine pale, hewa anapewa na ile machine yani. Ishara kuonyesha ya kwamba akitolewa ile mashini hawezi akapumua yeye mwenyewe, maana akili zake hazifunction. It is so unfortunate. Jamaa ambaye hakuwa na jambo lolote na mtu. Sasa hivi BONIFACE angekuwa pale nje na marafiki zake wakiwa wanazungumza, akiwa wanafanya kazi zake, wakiwa wanakula story kama kawaida. Lakini afisa ambaye alikuwa na roho ambayo sio ya utu akaamua kumpiga risasi kijana ambaye hakuwa na ubaya wote na mtu, akiwa na nia ya kumuumiza na kumwangamiza. Mungu akampatia nafasi Bwana BONIFACE hakukata roho wakati ule, lakini sasa imeshajulikana ya kwamba Bwana BONIFACE is brain dead. Akili yake haiwezi kufanya kazi, imekufa. Sasa hivi vile tunazungumza, yule askari ambaye aliweza kufanya hili jambo aliweza kukamatwa na akakuwa arraigned to court. After being arraigned to court, yule wakili ambaye aliweza kupewa kwa huyu jamaa alisema ya kwamba huyu jamaa jina lake ni Baraza. Wakili alisema ya kwamba ati huyu jamaa sio mwenye alikuwa anahitajika. It was a mistaken identity. What does that tell us? Hii inatuonyesha nini? Ni kutuonyesha ya kwamba already hii mambo imesharukwa. Bwana BONIFACE amesharukwa already. Where are we heading to? Ni vibaya sana, ni vibaya sana. Sasa wazazi wa BONIFACE wameweza kupewa habari hizi na wameweza kusema kwa dunia mzima ya vile pia wameweza kuambiwa pale, na habari zote ziko hapa.
Mimi naitwa Jona Kariuki Nyambura. Mimi ndio baba ya BONIFACE Mwangi, na tuliitwa, nilipigiwa kama saa 6 ya usiku, kaambiwa tukuje tuongee na madaktari, na tumeambiwa brain yake haifanyi kazi. Sasa tukujua kuanzia hapo sasa ni gani. Tujaambiwa ameondoka, lakini tumeambiwa brain yake haifanyi kazi, lakini roho inapiga. Sasa hiyo njia ingine tunaomba usaidizi kutoka kwa Kenya watusaidie kulingana na hiyo process na hiyo bill, lakini ingawa tujaambiwa kabisa ni ngapi tu inatakikana.
Ile jambo ambalo lipo na ni la kusikitisha kabisa, Bwana BONIFACE hatawahi jifanyia kitu tena. Na sasa hata vile tunazungumza sasa hivi ni ishara kuu kuonyesha ya kwamba Bwana BONIFACE kama ako half dead, I mean kama ako brain dead, ni kuonyesha ya kwamba hakuna lolote pale, hakuna tumaini pale. Akili ndio kila kitu, na kama ako brain dead hakuna lingine pale. Ni jambo la kusikitisha kabisa, kijana mdogo ambaye hakuwa na lolote na mtu, ambaye alikuwa kazini pake, ameumizwa, ameuawa bure. Maisha yake imeshakatizwa tu hivyo bure. Na askari mwenye aliweza kufanya hili jambo anatembea akiwa free, na kuna wale ambao wanamtetea wakafunika haya maneno ya kwamba yasijulikane huyu ndiye alimuua. Ndio sababu hata mawakili ambao wanapewa hii kazi wamepewa pesa, wameweka kwa mifuko ili hii kesi itupiliwe mbali, kwa sababu kijana maisha yake haipo tena. Tunaachia Mungu, hatuna lingine. All that I can say is that may the Lord God comfort the family.
Katika hali hii ngumu ambayo wanapitia sasa hivi, katika wakati huu mgumu ambao wanapitia, kwa sababu si jambo rahisi mzazi kumpoteza mtoto katika hali kama hiyo. Mtoto hakuwa ameenda kuharibu vitu za wenyewe. Mtoto hakuwa ameenda kuiba. Mtoto hakuwa amejiamu kwenda kupiga mtu yote. Lakini askari ambaye alikuwa na roho ambayo sio ya utu alichukua hatua na kumpiga risasi kijana ambaye alikuwa katika shughuli zake. Hatuna lingine la kusema. Hatuna lingine la kusema, lakini ni uchungu kabisa. Ni uchungu mkubwa. Ni uchungu mkubwa kwa familia mzima, kwa dunia mzima, Kenya mzima. Mambo kama haya kuweza kutendeka.